Kwa asubuhi Monday, asubuhi saa 1 tukienda lake, tukuwa na mbogi yetu ama brothers zangu wengine kwenda kuvua samaki asubuhi. Tukapata nini connection na mafundi wa game, tukawalipa thao 3, inakuwa tunalipa huko chini. Kufika hapo tunaanza kuvuavua samaki hivi, kuvuavua, ilikuwa tunapiga piga kazi hivyo kidogo kidogo, tukafika karibu katikati kidogo, tukaona tu gunia inakuja hivi na waves inakuja, tukadhania tunavua samaki hivyo, tukadhani ni samaki, tukaona gunia inakuja, kushika tu hivi tukasikia ai, kama moja kama brother yangu aje, ai, hii sio mwili. Kidogo kwa kuchukua hivi, nilikuwa ndani ya gunia. Kufika pale mbele tukasikia boti imekuja tu mbio ya maskari. Na tuliingia hivi, magema wakuja na boti mbio kwenda kuchukua kwa kupeleka hivi nje, wakakuwa kubunduki, wakapiga risasi moja juu. Sasa tukaanza sasa kukimbia sasa. Tukaacha hivyo kama amechukua mwili wakienda, ilikuwa tuchukue, tukaona tuchukue hivi tu, mtu akapiga simu kutoka huko ndani. Wakakuja wakachukua mwili, wakaenda nao sasa hivi, wakaenda nao ndani ya boti, wakaenda mpaka nao ndani. Haikuwa, ilikuwa ndani ya gunia. Ilikuwa tu mwili, sasa tukaona sasa ilikuwa nini, ilikuwa ndani ya gunia imefungwa. Sasa tushika tukashikia, tukasikia pande ya mguu moja. Tukapata mguu moja ilikuwa ndogo, ilitoka nje ya gunia. Na watu kufungua hata. Kwenda kufungua hivi wagema wakawa wameshafika, wakakuja. Wakakuwa kubunduki. Sasa ni ile kukimbia vile tunaharakati kukimbia sasa. Mwili ilikuwa Brayo, wakisikia tukisema Brayo, wakaanza kurusha risasi juu. Wakaenda nao ndani ya game huko ndani kwa maji. Sasa nimekuja nitafuta familia Carlos niwaambie hiyo mwili naona kama ni ya Brayo. Na nikakuja sasa leo niwaambie sasa leo. Sasa niliona vile hiyo mwili tulipata, wagemu wakakuja wakachukua, tukanyamaza, tukaona ni kama watakuja kama Brayo. Sasa tukaona imenyamaza sana, nikaona nikuja sasa niwaambie sasa leo Sunday.
Mimi ni Mama Brian. Kwa ripoti nimepata leo, nimestuka kidogo juu wiki imeisha Monday, leo ni Sunday. Yenye kama ni mwili walipata huko ndani ya maji. Kwa nini KWS wajakuja watuambie tuende tuangalie kama ni yetu ama si yetu? Kwa nini wajakuja watueleze tu tujue ukweli iko wapi? Juu wanajua mzuri natafuta mtoto wangu amepotea na ni hao wenyewe walikuwa na yeye. Kwa nini kama mwili ilipatikana na vijana waliona mwili na wakachukua na wakarudi nayo ndani ya game park, hiyo mwili iko wapi? Juu hata saa hii nikiwa hapa nimesha toka kwa Jaka, kuna mwili imeingia hii wiki. Watueleze hiyo mwili walipeleka wapi na iko wapi, tuende tuangalie, tujue kama ni ya mtoto wangu ama si ya mtoto wangu. Nijue vile ninaanza. Tafadhali naomba tu KWS, hiyo mwili yenye mlirudi nayo huko ndani, muniambie, utuelezee ni wapi iko, juu kwa Jaka kuna, mulipeleka wapi na iko wapi hiyo mwili? Nikuje nione tu, niangalie kama ni yangu ama si yangu. Naomba tu tafadhali. Sasa mimi naomba justice kwa kijana wangu. Hiyo on Monday wakati hao vijana walikuwa kwa maji, waingiagi kwa maji na simu, wanaingia mkono tupu hivyo. Hawange piga hata picha wajue hii ni mwili, hii ni fulani. Tafadhali au vijana waingie, huwezi ingia kwa ndani ya maji na simu, hawakuchukua picha. Naomba tu kwa unyenyekevu, mtoleni tu niende nione kama ni wangu ama si wangu. Ninaomba tu justice ya mtoto wangu. Hao vijana waliona mwili hata wakaona mguu, na mumeificha hiyo mwili mpaka leo. Kwa nini msitoe hii mwili tujue ukweli iko wapi? Mi naomba tu, niko tayari kwa chochote yenye nitapata. Munitolee tu. Hata kama imebaki mfupa nitashukuru. Mwili mlichukua, mkarudi nayo, hamjaripoti pahali popote. Hata kwa Jack kwenye inapelekwa mwili hakuna. Naomba tu nipate justice kwa mtoto wangu. Niko tayari kwa chochote yenye nitapata. Naomba KWS, niko tayari kwa chochote nitapata. Nitaridhika na sitakuwa na vita na nyinyi tena. Nitaridhika na mtoto wangu vile nitapata. Naomba tu.